Wanafunzi wawili wa shule ya awali ya Misuna iliyopo katika manispaa ya Singida wamepoteza maisha baada ya kugongwa na pikipiki muda mfupi baada ya kutoka darasani, huku mwingine akijeruhiwa na kulazwa katika hospitali ya mkoa wa Singida kwa matibabu. Taarifa ya Jumbe Ismaili inasomwa hapa studio.
Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wakiwemo walimu wa shule hiyo, licha ya kuitaka wizara husika kuangalia uwezekano wa kuweka matuta kwenye eneo hilo ambalo kuna shule na kanisa, vilevile wametumia fursa hiyo kuiomba serikali kutosita kuwachukulia hatua kali madereva wa pikipiki ili kukabiliana na vifo visivyokuwa vya lazima na hasara kwa taifa. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida ACP Tobias Sedoyeka amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuwataja wanafunzi hao waliopoteza maisha kuwa ni Gladness Andrea na Latifa Hamisi, wote ni wenye umri wa miaka 6, na aliyejeruhiwa ni Faudhia Abdalla mwenye umri wa miaka 6, na kwamba chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva wa pikipiki ambaye alishindwa kuimudu pikipiki na hivyo kuwafuata wanafunzi waliokuwa wakitembea kando kando mwa barabara.
Pishana na bodaboda iko spidi sana, kidogo nikaona vumbi, unaona, ikabidi nigeuze bajaji nije niangalie kwa nini nakuta ajali imetokea, watoto tumeogopa kulala chini.
Matuta hapa na zile ishara ya kuonyesha kwamba kuna kona na kata. Alafu vile vile na zebra ziwepo. Hapa makanisa mawili yana waumini na vile vile kuna shule ya wadogo zetu wanasoma.
Kwa tunaomba watuwekee bumps, alafu na matrafiki sasa kutoka shule ya watoto wadogo hawa wa darasa la kwanza na la pili wanaotoka saa 5 angalau wawe kwenye maeneo haya wanapovuka watoto. Labda na wazazi wawafuate watoto hawa wadogo wa madarasa ya chini ya awali.
Uchunguzi wa awali wa polisi umebaini chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva pikipiki, hivyo kushindwa kuimudu pikipiki akiwa katika mwendo kasi mkali kwenye kona na kuwafuata wanafunzi hao waliokuwa wakitembea kando kando ya barabara na hivyo kusababisha ajali hiyo. Majeruhi ambaye ameumia kichwa na miguu yote miwili anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa Singida. Hali kadhalika miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali hiyo ya mkoa.
David Ramadhan, Channel 10.